Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imeanza kujenga kivuko kipya cha abiria kitakachofanya safari zake kati ya kisiwa cha Bezi na Kayenze wilayani Ilemela jijini Mwanza. Kivuko hicho kitagharimu shilingi bilioni 2.7 na kitakuwa na uwezo wa kubeba abiria 200, tani 85 za mizigo na magari 10. Akizungumza wakati wa kuzindua ujenzi wa kivuko hicho, mkurugenzi mkuu wa TEMESA Japhet Masele amesema ujenzi huo umeanza Februari 4 na utakamilika baada ya miezi 10.
Leo tumewaita hapa kuja kushuhudia kuanzishwa kwa ujenzi wa kivuko cha kipya cha Kayenze Base wilayani Ilemela ambacho kitakuwa nafanya kazi kati ya kisiwa cha Base na upande wa Kayenze. Kivuko hiki kitakuwa na uwezo wa kubeba watu 200, tani 85 na magari 10, na lengo lake ni kuwasaidia wananchi wa kisiwa cha Base wanaokaa Base ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakitumia mitumbwi ili kuvuka kufika nchi kavu. Na kwa namna fulani kivuko hiki kitawasaidia sana kuweza kuinua shughuli zao za kiuchumi, kwa sababu wana shughuli za uvuvi na pia za kijamii kama shule zipo kule na hospitali. Kwa hiyo kivuko hiki kitakuwa nafanya kazi kati ya Kayenze Base kwa maana ya kunyanyua hizo shughuli za kijamii. Lakini pamoja na hayo kwamba kivuko hiki kina uwezo pia, kitakuwa na uwezo kikamilika wa kuweza kutoka Kayenze hata kuja Kirumba. Kwa hiyo kitafungua hiyo njia ya kama njia mbadala ile ya kutoka Kayenze kupitia airport. Kwa hivyo kivuko hiki leo tunakianza kukijenga kama mlivyoshuhudia. Lengo letu tumekuja kuthibitisha kwamba material yaliyofika, vifaa vya kujengea kivuko hiki ni sahihi. Na umeona tumepita, tumekagua plate, unene wa plate ni kitu cha msingi sana ili kuhakikisha kwamba kivuko hiki kinajengwa kwa ubora wa kimataifa, international standards. Na kingine ambacho tunashuhudia leo ni kwamba kivuko hiki kitajengwa na mkandarasi ambaye anaitwa MS Songoro ambaye tunaye hapa, na kwa gharama ya shilingi bilioni 2.7, bilioni 2.7 pesa za Kitanzania, na hiyo haijumuishi VAT. Mikataba yote mikubwa ya serikali inasainiwa bila VAT. Tuna VAT exemption kwa mradi huu, na utajengwa kwa katika mkataba ni miezi 10 kuanzia sasa.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Songoro Marine Salehe Songoro amesema ujenzi wa kivuko hicho utakamilika ndani ya muda waliopatiwa kwa sababu wana uzoefu wa ujenzi wa vivuko hivyo.
Kwa kampuni yetu tayari tuna uzoefu mkubwa sana wa kujenga hivi vivuko na tumefundisha vijana wengi wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo kazi kama hii kwetu ni kazi ambayo imo ndani ya uwezo wetu na tutaifanya kwa wakati. Tulikuwa tunaagiza vifaa pleti kamili kamili vilikuwa havikatwi. Sasa hivi tunaagiza, tunapopeleka michoro yetu nje tunaita vinakuja vifaa vya feri kama hii vyote vimekatwa vipande vipande. Kwa hiyo sisi tunaunga, na hii inatusaidia sasa kufanya hii kazi kwenda haraka zaidi na kuwa nzuri zaidi.